Walimu, miujiza, karama mbalimbali za lugha hivi na hivi, karama za kusaidia watu. Kwa hiyo hivyo ndio vipawa maalum ambavyo Bwana ameviweka kanisani. Sasa tunao walimu wa uongo ambao unakuta watakataa utume, wanakataa unabii, wanakubali kusaidia, lakini tatizo ni kwamba kwa kuwa mmekataa mengine ya maana, kutakuwa na dysfunction kubwa, au kutakuwa na ukosefu fulani wa ugumu wa kiroho. Nataka ni kuambie hiki ndugu yangu mpendwa, kwa sababu wewe ni mtumishi haijamaanisha wewe ni mwalimu. Na hakikisha tena kwa, yani hiki kitu watu wengi wakielewa, na nitakipigilia msumari kwa sababu nimekuja kugundua sababu kubwa Wakristo hawakai kwenye wokovu inatokana na walimu. Wakristo wengi wanasumbuliwa kwa njia hii. Ataenda kanisa fulani, anafundishwa hiki na hiki ni dhambi. Akienda sehemu nyingine tofauti, anafundishwa, sasa anaambiwa, anafundishwa, anaeleweshwa kimaandiko. Unaona hapa hivi na hivi sio dhambi. Anaenda kwingine anamwambia hivi na hivi ni dhambi.